Karibu mtazamaji wa Matukio Live Media, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii. Kiongozi mkuu wa kundi la Hamas Ismail Haniyeh ameuawa mjini Tehran leo Jumatano, kulingana na taarifa zilizotolewa na Hamas pamoja na kikosi cha ulinzi cha Iran. Mpaka sasa hakuna aliyekiri kuhusika na mauaji hayo, lakini hapo awali Israeli iliwahi kuahidi kuwa itamuua Haniyeh na viongozi wengine wa Hamas baada ya shambulizi la kigaidi la Oktoba 7 ndani ya Israeli. Katika taarifa yake, Hamas ilisema Haniyeh aliuawa katika kikatili kwenye makazi yake mjini Tehran. Siku ya Jumanne, Haniyeh alihudhuria katika hafla ya kuapishwa kwa rais mpya wa Iran Masoud Pezeshkian, na nukuu, mapema asubuhi makazi ya Ismail Haniyeh mjini Tehran yalishambuliwa. Yeye na mmoja wa walinzi wake waliuawa. Sababu ya mauaji hayo inachunguzwa na itachunguzwa baadaye, kikosi cha Revolution Guard kilisema. Televisheni ya serikali ya Iran imeripoti kuhusu kifo cha Haniyeh mapema asubuhi ya leo. Jeshi la Ulinzi la Mapinduzi wa Kiislamu Irani imetoa rambirambi zake za kufuatia kifo cha Ismail Haniyeh mjini Tehran. Taarifa iliyotolewa na chombo chake cha habari cha Sepah News kilisema inachunguza sababu kubwa ya tukio hilo la mauaji. Jeshi la Mapinduzi la Irani la Kiislamu ni kikosi kikubwa cha kijeshi, cha kisiasa na kiuchumi nchini Irani chenye mahusiano ya Kiarabu na viongozi na kiongozi mkuu wa kidini Ayatollah Ali. Endelea kubaki na Matukio Live Media, tutaendelea kukuletea update zote zinazoendelea kuhusiana na kifo cha kiongozi mkuu wa Hamas.